Sweden imeishutumu Urusi kutokana na kuiteka bahari ya Baltic. Kwa mujibu wa Sweden, imesema kwamba Urusi imeanzisha msongamano wa mawimbi ya GPS katika bahari hiyo ya Baltic kiasi kwamba kuna hatari kubwa katika bahari hiyo. Sweden imeshutumu Urusi kwa kuchangia ongezeko kubwa la visa vya msongamano wa mawimbi ya GPS, yaani mfumo wa kupokea taarifa kutoka kwenye satellite katika eneo la Baltic, na hivyo kuzua wasiwasi wa usafiri wa anga katika eneo hilo. Hii inamaanisha kwamba Warusi wameiteka bahari kwa ujumla. Wanataka kusababisha hatari katika eneo hili la bahari, wanasema maafisa wa Sweden. Shirika la usafiri la Uswidi STA lilisema ripoti ya usumbufu zimeongezeka katika miaka michache iliyopita, lakini sasa imekuwa tukio karibu kila siku. Imerekodi matukio 733 kufikia sasa kwa mwaka 2025 kutoka 55 katika mwaka mzima wa 2023. Shirika hilo limesema chanzo cha mwingiliano huo kilipatikana katika eneo la Urusi na pia kimeathiri usafirishaji wa meli. Mataifa mengine ya Ulaya yameishutumu Urusi kwa kuhusika na msongamano huo, jambo ambalo Moscow inakanusha. Ripoti ya STA inajiri siku chache baada ya ndege iliyokuwa imembeba Ursula von der Leyen kukumbwa na hali hiyo. Mpango huo ni kwamba Urusi imetengeneza mifumo ya GPS katika eneo la bahari kiasi kwamba kuna nyakati meli pamoja na ndege zinazopita katika anga la eneo hilo zinapoteza mawasiliano, na ndicho ambacho kinazikuta meli hizo. Na hii ndio sababu ambayo Sweden inadai kwamba Urusi imeiteka bahari ya Baltic na kwamba hatari ni kubwa kwa meli zao pamoja na ndege zao kupita katika eneo hilo. Urusi hata hivyo haikuzungumza lolote juu ya suala hilo licha ya kwamba iliwahi kukanusha kwamba haikuhusika na mpango huo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yanaendelea, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hii bado ni vita pevu ambayo Urusi inapigana nayo kutokana na kile ambacho inaamini ni katika mapambano dhidi ya mataifa ya Magharibi na katika kujilinda. Na hivyo Urusi inatumia teknolojia za hali ya juu katika mapambano, na hivyo huu ni mpango na mwendelezo wa vita kutokana na mataifa haya ambayo ni wanachama wa NATO kutaka kufanya mapambano zaidi dhidi ya Urusi. Na hivyo Urusi inatengeneza mbinu mbadala za kuweza kuhakikisha inaharibu mifumo ya mawasiliano ya ndege za watu wa Magharibi pamoja na meli zao. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.